Kwa miaka mingi sana imekuwa ikifahamika au imekuwa ikionekana kwenye sehemu mbalimbali ambazo zimekuwa zikiongelewa kuhusiana na Freemasonry. Wengi wanaokuwa wakionekana au picha nyingi zinazokuwa zikionekana katika mada hizo ni za Freemason ambao ni wanaume. Lakini kumekuwa na maswali kwamba inakuwaje kwamba wanaume tu ndio Freemason? Je, hakuna Freemason ambao ni wanawake? Swali hili linajibiwa kutokana na makala ambao walifanya BBC na kuonyesha ulimwengu wa Freemason wanawake. Kwa mujibu wa kiongozi mkubwa kabisa wa Freemason nchini Uingereza ambaye anafahamika kwa jina la Zuzanka Penn, ambaye ndo ana cheo kikubwa kabisa na cheo chake hicho kinatambulika kama master au kwa Kiswahili tunaweza kusema ngunge mkuu. Aliweza kusema kwamba duniani hivi sasa kuna Freemason wa kike zaidi ya 5,000 na idadi hii inajumuisha makundi mawili ya Freemason ambayo yaliweza kuvunjika karne ya 20, na makundi haya yalikuwa yakifahamika kama kundi la kwanza lililoitwa Honorable Fraternity of Ancient Freemasons na la pili linafahamika kama Order of Women Freemasons, na idadi yao hii yote kwa sasa hivi wanaweza kufikia wanachama 5,000. Na kiongozi huyo wa Freemason aliweza kusema kwamba kundi hili la Freemason wa kike wamekuwa hawazingatiwi sana au wamekuwa hawaonyeshwi sana kama ilivyo Freemason wanaume ambao idadi yao ni kubwa zaidi. Na moja kati ya maswali ambao waliulizwa kuhusiana na uwepo wa siri nzito katika jamii hiyo ya Freemason, aliweza kusema kwamba uwepo wa usiri katika jamii hiyo ya Freemason sio kwa ajili ya kuficha uovu, bali ni kwa ajili ya kuleta mvuto au kuleta shauku ya kutaka kujua nini kinaendelea katika ulimwengu huo wa Freemason. Hivyo watu wengi sana wamejikuta wakichambua na kuweza kusoma mitandaoni kuhusiana na habari za Freemason kutokana na usiri huo, na anadai kwamba kusingekuwa na siri katika jamii hiyo ya Freemason, basi isingeleta mvuto kwa watu wengine kuweza kuifahamu dini hiyo hapo. Na Freemason wa kike wamekuwa wakifanya ibada zao katika majumba yao yanayofahamika kama lodges, ambayo hata wanaume pia wamekuwa wakifanya ibada katika majumba hayo. Lakini pia wanawake wamekuwa wakivaa tofauti kabisa na wanaume. Inawezekana ushawahi kuona picha za wanaume ambao wamevalia suti nyeusi pamoja na mapambo mbalimbali katika shingo zao, lakini pia gloves au tuseme wamevalia vitu vyeupe katika mikono yao, na mapambo hayo katika shingo yamekuwa yakionyesha vyeo au yakionyesha ni level gani muhusika halisi wa Freemason amefikia katika jamii hiyo ya Freemason. Vivyo hivyo kwa wanawake ambao wamekuwa wakivalia nguo nyeupe mfano wa magauni, na vitu hivyo vya shingoni au mapambo hayo ya shingoni yamekuwa yakielezea ni cheo gani mtu huyo au mtu husika amefika katika level mbalimbali zilizopo katika jamii hiyo ya Freemason, ambapo level ya juu kabisa ndio hiyo ya Grand Master ambayo ni anakuwa na degree ya 33 katika mlolongo ule wa vyeo au ngazi zile za Freemasonry. Katika makala hayo Freemason wanawake hao wanadai kwamba kwa hivi karibuni imekuwa ni ajabu sana au imekuwa ni adimu kumwona Freemason ambaye ni mwanamke ambaye mwenye umri mdogo. Wengi wao wamekuwa ni wenye umri kuanzia miaka 50 na kuendelea, na hivi karibuni wamekuwa wakifanya juu chini ili weza kubadilisha hiyo, na wanahitaji kwamba wawepo vijana ambao ni wanawake na hasa wale wanaokuwa wanaingia vyuoni, kwa sababu wanakuwa katika umri mdogo, hivyo wanafaa kuweza kufanya kazi mbalimbali na kueneza itikadi hizo za Freemasonry. Kama ilivyo kwa Freemason wanaume, vivyo hivyo Freemason wanawake nao wamekuwa wakiendesha ibada zao kwa siri, lakini pia wamekuwa wakitumia ishara mbalimbali zenye usiri mkubwa ambazo wao wanadai maana yake ni kuleta mvuto au kuleta shauku ya kutaka kujua nini kinaendelea katika dini hiyo, na sio mambo maovu ambayo watu wengi wamekuwa wakisema. Na wamedai kwamba hawawezi au huwa hawafanyi kafara zozote kama vile inavyodaiwa na watu waongo mtandaoni. Lakini maswali haya bado yanazidi kupingana na ukweli au kupingana na maswali ambao na maelezo ambayo yamekuwa yakitolewa sehemu mbalimbali kwenye mitandao pamoja na majarida ambayo yanaelezea Freemasonry. Kwa hapa Tanzania kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakishutumiwa kwamba wao ni Freemasonry na wengi wakiwa ni wasanii. Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa mambo mbalimbali yanayohusiana na Freemasonry, utakuwa ushawahi kukutana na picha ya msanii na mwigizaji Jacqueline Wolper akituhumiwa kwamba alipigwa picha hiyo akiwa ametokea kwenye moja ya majengo ambayo yanasadikika kwamba Freemason Tanzania wamekuwa wakifanya ibada zao, ambalo jengo hili linafahamika kama Freemason Hall ambalo lipo maeneo ya Posta karibu na Benki Kuu ya Tanzania. Picha hii hapa ilileta maswali na hivyo kwa miaka mingi imeweza kusababisha Jacqueline Wolper kuweza kuhesabiwa au kuweza kushutumiwa kama ni mmoja kati ya waumini wa dini hiyo ya Freemasonry.
Lakini tuhuma hizi zilikuwa zikiwekwa kando mara kwa mara kutokana na kwamba hakukuwa na ushahidi ya uwepo wa Freemason wanawake. Hivyo watu wengi wakasema haiwezekani kwamba Jacqueline Wolper akawa Freemasonry ikiwa hakuna Freemason ambao ni wanawake. Lakini makala hii ambayo ilifanywa na BBC imeleta mabadiliko makubwa na watu wengi kuamini kwamba kuna Freemasonry ambao ni wanawake, na hivyo inawezekana msanii huyo pia akawa Freemasonry. Lakini hiyo haitoshi, inawezekana picha hiyo ilipigwa alipokuwa katika mizunguko yake ya kawaida, na kama ilivyo kawaida eneo hilo halikatazwi kwa mtu yote kupita nje yake. Lakini utofauti wa picha hii na picha zingine ni kwamba alionekana akitokea ndani ya jengo hilo. Lakini watu wengine wanadai kwamba picha hii hapa ina ukungu, hivyo haimuonyeshi halisi kwamba ni Jacqueline Wolper. Lakini maswali yamekuwa ni mengi, na hivyo imesababisha skendo hii hapa kuweza kumfuatilia kwa muda mrefu sana, watu wengi wakidai ni Freemasonry. Mmoja kati ya wasanii wengine ambao wamewahi kushutumiwa kwamba ni Freemasonry ni Irene Uwoya. Tufahamu kwamba imekuwa ni kawaida kwa wasanii wengi ambao wanapata mafanikio au wanaonekana wanaishi maisha ya starehe kushutumiwa au kuweza kudaiwa kwamba wao ni Freemasonry. Na shutuma hizi hazikuweza kumpita Irene Uwoya, ambaye hivi karibuni pia aliweza kuthibitisha kwenye mtandao wake wa kijamii akidai kwamba kuna baadhi ya watu wanamdai kwamba yeye ni Freemasonry kutokana na kwamba amekuwa akifanya starehe au amekuwa akiishi maisha ambayo watu wengi wanahisi hawezi kuya afford au hawezi kuyamudu. Hivyo watu wengi wamekuwa wakimnyoshea vidole kwamba yeye ni Freemasonry na yuko katika chama hicho na ndio maana anakuwa na fedha nyingi na vitu kama hivyo. Lakini kutokana na maelezo ya mwanamke huyo ambaye ni kiongozi wa Freemason anayefahamika kwa jina la Susan Pett, ambaye ni master mwenye cheo cha degree 33, amedai kwamba hakuna hata siku moja amewahi kuahidiwa au amewahi kupewa kitu chochote au kupewa faida yoyote au tuseme kupewa fedha au cheo chochote kwa sababu tu yeye ni Freemasonry. Vitu vyote ambavyo amekuwa akivipata katika maisha yake, amekuwa akifanya kazi kama binadamu wengine au kama watu wengine ambao hawako Freemasonry. Hivyo akakanusha kwamba hakuna hata siku moja Freemason wanatoa huduma ya kuweza kugawa fedha kwa watu mbalimbali. Na vivyo hivyo kulikuwa na maswali kwamba Freemason wasomi wamekuwa wakisaidiana katika kuondoana katika kesi mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili moja ya wahusika au moja ya waumini wa imani hiyo ya Freemasonry. Lakini kutokana na maelezo ya Susan Pett alisema kwamba hakuna Freemason yoyote ambaye anahusika na kuleta urahisi katika kesi mbalimbali au kusaidiana katika maovu mbalimbali ambayo waumini wa Freemason au wahusika wa Freemason wamekuwa wakiyafanya katika sehemu mbalimbali. Hivyo akadai kwamba Freemason haihusiki na kusaidiana katika masuala ya kutoana katika kesi au kuweza kupeana msaada wa kushinda kesi mbalimbali kama ambavyo inadaiwa na watu wengi, na wala jamii hiyo haina uwezo wala haina ajenda ya kuweza kuiteka dunia. Na hii imekuwa ni tofauti sana na vile ambavyo watu wengi walitarajia au watu wengi wanafahamu, kutokana na kwamba watu wengi wamekuwa wakifahamu kwamba Freemasonry imekuwa ikihusika sana na mambo ya kuibadilisha dunia na kuweza kumpinga Yesu Kristo. Na kutokana na interview hii hapa ambayo ilifanyika, mwandishi wa habari ambaye alijaribu kuingia katika ibada zao aliweza kuzuiliwa kwa sababu alidaiwa kwamba ili aweze kushuhudia ibada hizo basi inambidi na yeye aweze kujiunga katika imani hiyo au kujiunga na Freemasonry ili kuweza kupata ruhusa ya kuweza kuingia kwenye ibada hizo ambazo wamekuwa wakizifanya kwa siri zaidi. Na hii imeleta mabadiliko makubwa sana kwenye mitazamo ya watu ambao walikuwa hawafahamu kwamba Freemasonry wapo wa kiume na wa kike, lakini pia wa kike wameweza kugawanyika katika makundi mawili ambayo kwa sasa hivi wameweza kufikia takribani wanachama 5,000 duniani kote. Na ajenda yao imekuwa ni moja tu, kuweza kusababisha Freemasonry ambao wana umri mdogo kuweza kujiunga ili kuweza kubadilisha dhana ya kwamba Freemasonry wa kike wengi wana umri kuanzia miaka 50 na kuendelea. Tafadhali naomba usubscribe channel hii hapa ya Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on.